Ukitaka kujua tuko nyuma, hebu fananisha hivi. Haya makampuni ya simu haya za mkononi yana miaka 20 tu Tanzania. Vodacom, Tigo, Halotel, nini, yana miaka 20. Haya makampuni yamefanikiwa kupeleka mtandao wa simu kila kijiji kwa miaka mingapi?
20.
Sisi kwa miaka 60 ya uongozi wa CCM tunazungumza kuhusu matundu ya choo, tundu la choo shuleni, madawati. Tunazungumza kuhusu maji. Mtu anakuja kuambia eti maji ni maendeleo. Maji hata kabla ya kuwepo kwa serikali duniani, watu walikuwa wanatumia maji, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na mito, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na maziwa. Leo kwa sababu ya uzembe wa viongozi na ubovu wa uongozi ulioko madarakani, watu hawana maji miaka 60. Sio mbali hapa Dar es Salaam. Yaani mtu anaenda kufresh choo, hakuna maji, unamwambia eti vumilia. Unavumiliaje kukosa maji? Sasa huu ndio uongozi tulionao. Ukitaka kupima tulivyo nyuma, fikiria tu hivyo Demba. Sera yetu ya afya inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Piga kata 4,000, angalia vituo vya afya tulivyo navyo, havifiki 400.
Lakini hivi tulivyo navyo hatukuwa navyo wakati wa nyuma, Mheshimiwa Heche.
Sasa ukilinganisha rasilimali zilizokwisha tumika vis-a-vis kilichofanyika ni mbingu na ardhi. Unanielewa vizuri? Ukichukua kwamba migodi yetu, rasilimali zetu, pesa zilizokopwa, linganisha na hiki tulicho nacho na umaskini watu wetu walionao, ni mbingu na ardhi. Yaani wewe ulipaswa kuninunulia gari, unaninunulia baiskeli, alafu unaniambia eti hata hii baiskeli ukuwa nayo, wakati hela uliochukua kwangu ni ya gari. Hiyo ni akili gani hiyo unaniambia hapa? Hiyo ni akili gani unaniambia hapa? Hiki tulicho nacho hatukupaswa kuwa nacho, tulipaswa kuwa mbele zaidi. Tulikuwa tumewaacha nchi kama Singapore. Leo Singapore mtu maskini anamiliki dola 100,000 kwenye akaunti. Wewe hapo na kazi, nikikuomba milioni 20 ni changamoto. Singapore mtu maskini anamiliki dola 100,000. Dola 100,000 ni milioni 200. Korea Kusini hao wanatengeneza simu za Samsung si na nini na nini. Mwaka 54 wamepigana vita ya Korean Civil War. Mpaka mwaka 58 watu walikula hadi matawi ya miti kwa hali ilivyokuwa mbaya. Leo ndo wanatengeneza TV, hata hii nafikiri ni Samsung. AC zilizomo humu ni Samsung. Sio nini ni Samsung. Simu unaenda kulima vitunguu ukanunue simu ya Samsung, hela iende Korea. Miaka 60 sisi hawezi kutengeneza toothpick ya kutolea nyama. Ukitaka kujua tuko nyuma, hebu fananisha hivi. Haya makampuni ya simu haya za mkononi yana miaka 20 tu Tanzania. Vodacom, Tigo, Halotel, nini, yana miaka 20. Haya makampuni yamefanikiwa kupeleka mtandao wa simu kila kijiji kwa miaka mingapi?
20.
Sisi kwa miaka 60 ya uongozi wa CCM tunazungumza kuhusu matundu ya choo, tundu la choo shuleni, madawati. Tunazungumza kuhusu maji. Mtu anakuja kuambia eti maji ni maendeleo. Maji hata kabla ya kuwepo kwa serikali duniani, watu walikuwa wanatumia maji, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na mito, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na maziwa. Leo kwa sababu ya uzembe wa viongozi na ubovu wa uongozi ulioko madarakani, watu hawana maji miaka 60. Sio mbali hapa Dar es Salaam. Yaani mtu anaenda kufresh choo, hakuna maji, unamwambia eti vumilia. Unavumiliaje kukosa maji? Sasa huu ndio uongozi tulionao. Ukitaka kupima tulivyo nyuma, fikiria tu hivyo Demba. Sera yetu ya afya inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Piga kata 4,000, angalia vituo vya afya tulivyo navyo, havifiki 400.
Lakini hivi tulivyo navyo hatukuwa navyo wakati wa nyuma, Mheshimiwa Heche.
Sasa ukilinganisha rasilimali zilizokwisha tumika vis-a-vis kilichofanyika ni mbingu na ardhi. Unanielewa vizuri? Ukichukua kwamba migodi yetu, rasilimali zetu, pesa zilizokopwa, linganisha na hiki tulicho nacho na umaskini watu wetu walionao, ni mbingu na ardhi. Yaani wewe ulipaswa kuninunulia gari, unaninunulia baiskeli, alafu unaniambia eti hata hii baiskeli ukuwa nayo, Wakati hela uliochukua kwangu ni ya gari. Hiyo ni akili gani hiyo unaniambia hapa? Hiyo ni akili gani unaniambia hapa? Hiki tulicho nacho hatukupaswa kuwa nacho, tulipaswa kuwa mbele zaidi. Tulikuwa tumewaacha nchi kama Singapore. Leo Singapore mtu maskini anamiliki dola 100,000 kwenye akaunti. Wewe hapo una kazi, nikikuomba milioni 20 ni changamoto. Singapore mtu maskini anamiliki dola 100,000. Dola 100,000 ni milioni 200. Korea Kusini hao wanatengeneza simu za Samsung si na nini na nini. Mwaka 54 wamepigana vita ya Korean Civil War. Mpaka mwaka 58 watu walikula hadi matawi ya miti kwa hali ilivyokuwa mbaya. Leo ndo wanatengeneza TV, hata hii nafikiri ni Samsung. AC zilizomo humu ni Samsung. Sio nini ni Samsung. Simu unaenda kulima vitunguu ukanunue simu ya Samsung, hela iende Korea. Miaka 60 sisi hawezi kutengeneza toothpick ya kutolea nyama.